Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo ulimwenguni, utajiuliza tuko wapi leo? Leo tuko hapa katika eneo la Jumhur Garden tukiwa na maudhui maalum na shekhe wangu hapa ambaye atajitambulisha katokea wapi na kipi zaidi cha kuweza kukizungumza. Ni ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali nitakuwa naye shekhe wetu hapa ambapo atajitambulisha jina lake. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kaifa alhali?
Bi khair walhamdulillahi rabbil alamin. Tungependa kujua jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi? Tafadhali.
Jina langu naitwa Suleiman Ibrahim Kinye. Jina maarufu ni Mwanza naitwa Suleiman Ibrahim Kinye. Lakini nikiwa Zanzibar huku naitwa Suleiman Ibrahim.
Na leo tume focus zaidi katika maudhui ya mada yetu, vijana kuwaheshimu wazazi au wazee. Vijana kuwaheshimu wazazi au wazee ndio mada yetu ya siku ya leo. Lakini kwamba kumbuka mtazamaji mpendwa, unayo fursa ya kuweza kusubscribe katika channel yetu ya KTV TZ Online pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update zetu zote zile ambazo tunazotuma iweze kukufikia katika hali ya tamaman kabisa. Kwa hiyo notification itawezesha katika mambo yaliyokuwa tamaman. Like vile vile, comment pamoja na kushare. Usisahau mtazamaji wetu mpendwa, popote pale ulipo ulimwenguni. Baada ya haya ni kwamba mimi ni Saleh Al-Barawi kama ilivyo hujulikana kama kijana wa tamaman. Nyuma ya kamera naye ndugu yangu bwana Mwarabu Madi ambaye anayetung'arisha kwa sasa, na mada yetu ni vijana kuwaheshimu wazee. Sheikh,
Naam.
Tukizungumza katika maudhui yetu ambayo uliotuandalia kwa leo, vijana kuwaheshimu wazee, kabla hujaingia katika mada, ni nini zaidi kilichokusukuma mpaka ukaiandaa mada kama hii?
Hii mada nimeiandaa kwa sababu gani? Vijana wengi wamepoteza mwelekeo. Vijana wengi wanalia shida. Ukiwa na wazazi wawili hauna haja kuwa na shida. Ukiwa na baba na mama alafu unalia shida, wewe mwenda wazimu. Kwa sababu baba na mama ni neema kubwa. Baba na mama ndio utajiri wako, baba na mama ndio umaskini wako, baba na mama ndio pepo yako, baba na mama ndio moto wako. Kwa hivyo unapomchezea mzazi, unachezea network. Kwa hivyo usije kulia. Jamani, kuna network na password. Password huwa haifanye kazi bila network. Sasa mzazi nafasi yake kwako sawa sawa na network. Unapochezea mzazi unachezea network, utakuwa na maisha magumu sana.
Nimeipenda sana. Umesema kwamba kuna password Na network.
Network. Naam.
Password, network umesema ni mzazi.
Mzazi nafasi yake sawa sawa na network. Kwa sababu vijana sasa hivi nataka uende na wakati ndio utakuelewa. Kila siku wanaambia thamani ya wazazi, mfanyie hivi mzazi, mfanyie, lakini hawajaambia. Sasa leo mimi nawaambia vijana, kama hawakusikia leo huwezi kusikia tena.
Password ni ipi?
Password ni kitu cha kutolea hela. Network ndio inafanya utoe hela.
Sasa huyu password ni nani?
Password mtoto. Wewe una password. Mimi na network. Lakini sasa password bila network haifanyi kazi. Kwa hivyo vijana wengi wana password, hawana network. Ndio maana wanakuwa na maisha magumu sana.
Asante. Basi baada ya hayo ni kwamba moja kwa moja sasa tiririsha mada yako na utuanzie. Tunapozungumza vijana kuwaheshimu wazee, tunazungumza vipi? Au tunakamatana na ile aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla? Ungesogea kidogo hapo ili mambo yawe tamaman kabisa, ambayo baada ya billahi minash shaitani rajim unayo hiyo umeiandaa, lakini waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Ama aya inakuwa inasomwa sana na natumai utatabahar katika miongoni mwa aya hii. Nini zaidi tunapozungumzia vijana kuwaheshimu wazee? Karibu sana Sheikh Suleiman kutoka kule Tabora, Mulimola, walatu tujake baba mpaka Mwanza. Karibu.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, leo vijana nimewalenga vijana. Kijana ndio nguvu kazi. Kijana akikosa kazi na Uislamu unakosa kazi. Kijana akiwa na kazi na Uislamu unapata kazi. So vijana wengi hizi tabu wanazitafuta ziwe wenyewe. Kwa sababu ukiwa na baba na mama hauna haja ya kulia shida. Kwa sababu hii ndio neema yako. Sasa vijana leo, naomba vijana wa leo kama wale vijana watukutu, kama ukusikia leo usikii tena. Leo ni finali. Kama ukuacha uachi tena, na kama ukijegeuka ugeuki tena. Muislamu kweli akishaambia kitu anasema samina wa atwana, sio samina wa asaina. Kwa hivyo vijana leo hii mada leo ukisikia kama hujageuka basi wewe ni jiwe.
Lakini leo nakufahamisha naenda na wakati, kwa sababu vijana wanataka waende na wakati. Kila siku wanaambiwa mfanyie wema wazazi wako, watunza wazazi wako, lakini bado hawajaambiwa. Sasa leo mimi nawaambia vijana, naomba mnisikize kwa makini sana, afu imfanyie kazi, utaona faida yake. Kwa mfano mdogo, mzazi nafasi yake kwako. Simu hii, simu twende na vitendo. Hii simu mtangazaji bwana Tamama, hii simu ina network na password.
Naam. Aiwa. Naam.
Password ndio wewe, network ndio mzazi.
Naam.
Sasa unapocheza network ina maana password haifanye kazi. Password inaamshwa na network. Kama network ikiwa full, ukienda kudownload unatoa hela. Lakini sasa kama network hamna, ina maana password haifanyi kazi. Sasa nafasi ya mzazi kwako wewe sawa sawa na network. Unapochezea baba na mama unachezea network. Huwezi kutoa pesa. Kwa hivyo shida zingine unazitaka wewe mwenyewe tu. Kama una baba na mama huna haja kulia shida. Kwa hivyo naomba vijana kuanzia leo, kama una baba na mama wapende sana kwa mapenzi yote. Na akiondoka mmoja wao lia sana. Kinakuuliza nini ndugu yangu? Mzazi akishaondoka akaingia kaburini, milango ya toba ile ya dua kubwa kubwa huwa inafungwa yote. Hakuna tena mtu akuombea dua zaidi ya mzazi. Kwa hivyo ukiwa naye mbembeleze sana. Mbembeleze, muombe msamaha, akwambie mwanangu nimekusamehe, sina kinyongo na wewe. Asikwambie wewe mtoto Mungu atakuonesha, kaisha kumaliza. Sasa vijana wengi wana maneno hayo, wewe mtoto wewe Mungu atakuonesha. Sasa mzazi akiingia kaburini na maneno hili umeshakwisha. Sasa jitahidi muwai kabla hajaondoka au hujaondoka, akwambie mwanangu nimekusamehe, sina kinyongo na wewe. Hii ndio dua anatakiwa mzazi akuombee mtoto. Sasa vijana wengi hawajui thamani ya wazazi. Kuna kijana anampiga baba yake, anampiga mama yake, anamuita baba yake fala, baba yake asomeki. Anamfokea mama yake mbele ya mke wake, anataka muone mke kwamba yeye ni bora. Na kuna wanawake wengine mashetani vile vile. Mwanamke yote ambaye anakufanya ukusane na mama yako ni shetani. Kwa mfano mdogo, unaweza kuwa na mke wako na mama yako yuko pale, siku moja mke wako anakuambia, mume wangu naomba nisikilize. Unasemaje mke wangu? Mimi naomba chagua vitu viwili. Kukaa na mama yako au kukaa na mimi. Kwanza amesha kutukana. Nani anakaga na mama yake? Kukaa na mama yako au kukaa na mimi? Mimi kukaa na mama yako nimeshindwa. Mama yako ana mdomo sana. So kwa sababu unaona akili yako mgando kama mke wako, unaenda kumfokea mama yako. Unamuita mama, mama hebu njoo hapa. Mama mbona unabifu sana na mke wangu mama? Sitaki mama, acha mchezo na mke wangu, tutakosana bure mama. Lakini wewe kijana unapotaka kukusana na mama yako, unajua unaongea na nani? Unachezea network. Shauri yako. Iko siku utakuja utataka kutoa wala utashindwa, unamfokea mama yako mbele ya mke wako. Mama acha upumbavu. Sitaki ujinga mama. Mimi nimekutoa Tumbatu nimekuleta hapa. Sitaki kucheza na mke wangu. Achana na mke wangu. Kila siku mke wangu ananungunika, kila saa ananungunika. Sitaki mimi. Kuanzia mama nakukanya usirudie. Au simu nitakufanyia vitu ambavyo huwezi kusahau. Shauri yako. Sasa ukiondoka pale mwanamke anaenda kutangaza kule kwa watu kwamba leo mume wangu kamtukana mama yake, nimefurahi leo. Huyu mwanamke ni shetani anakupeleka motoni. Kwa hivi vijana wangu naomba sana, kama una wazazi wawili ni neno makubwa kwa sana kwako. Wakumbatie kwa mapenzi yote, wapenzi kwa mapenzi yote. Na siku akiondoka mmoja lia sana kwa sababu baraka imeshaondoka. Sasa vijana wangu nasema leo nyinyi vijana watukutu, kama ukusikia leo usikii tena.
Kwamba mzazi ni network au tunasema ni internet, alafu mtoto ni password.
Sawa. Sawa sawa. Password na.
Kwanza kabisa tuanze, tunalinganisha vipi wale vijana walivyokuwa wakiwaheshimu wazee katika wa zamani na vijana wa sasa hivi tunaita vijana wa www.com juu ya heshima zao.
Naam. Naam.
Unalinganishaje mzee wangu na wewe, manake unafahamu katika hili, alafu tuingie zaidi. Karibu.
Vijana wa sasa na wa zamani kuna tofauti sana. Kwa mfano mdogo, unavyoona mimi hapa.
Naam.
Mimi mama yangu aliniombea dua na hii dua inafanya kazi mpaka hivi sasa.
Naam. Tayib, na zaidi naweza kuzungumza na watazamaji wahutubia.
Hii dua mama yangu aliniombea dua kabla hajafa. Siku moja aliniita mama yangu akamwambia, Selemani kaa chini.
Naam.
Akanitemea mate kwenye utosi.
Ndio.
Akamwambia, mwanangu Selemani nakuombea dua hii, inshallah Mwenyezi Mungu asikuue mpaka akupe dua, akupe mambo na kuombea haya. Mambo gani mama, naomba uniambie. Mwanangu, kuanzia leo, kuanzia hivi sasa nimekusamehe, sina kinyongo na wewe. Na inshallah Mungu atakujalia Selemani, katika maisha yako hautapanga, na vile vile utakuwa na familia kubwa sana. Na hii familia haitakusumbua. Baada ya kufa mama nilikaa kama mwaka mmoja. Nilikuwa na maisha magumu sana. Watu wa Mwanza wananifahamu, nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa nalala kachumba kamoja kadogo dogo sana. Saizi na nyumba, ukiangalia nyumba yangu huwezi kuamini kama ndio nyumba nakaa Mzee Selemani, lakini dua ya mzazi ananiambia, Selemani, mwanangu Selemani, hautapanga katika maisha yako, na vile vile utakuwa na familia kubwa wala haitakusumbua. Utakula unachotaka, utavaa unachotaka. Baada ya kufa mama yangu nilikaa mwaka mmoja, mambo yakaanza kufunguka. Nimejenga nyumba moja kubwa sana. Hivi sasa mimi nilikuwa na wake wanne, nimebaki na watatu.
Kwa nini?
Mmoja kaondoka.
Kwa sababu gani?
Kafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuwekee sawa kwa hii.
Hata hivi nataka kuongeza mke mwingine kwa sababu mimi speed yangu ni 4G.
Unataka kuongezea wapi?
Hata hapa Zanzibar hapa nikitaka nitapata, kama nitapata, kama una ndugu yako acha nimstiri mimi.
Ambaye alopata malezi mazuri kutoka kwa wazazi.
Ndio, awe na dini nzuri, awe amesoma dini vizuri. Niletee mimi nitamstiri ndugu yako. Na akiolewa na mimi hata juta. Kwa hivi naam naam naam.
Asante sana. Asante. Vizuri sana. Tunaona katika ombwe au kundi la vijana ambao kwa sasa tukisema vijana wa .com hawa kuhusiana na kuwaheshimu wazee. Sasa hivi utakuta mtoto anatumwa au anaagizwa na wazee wake, lakini anakuwa yuko busy sana. Na tumeona zile tamaduni za zamani za kwamba mtoto mzazi anapotokea kule au mzee, basi hata kama hamjui yule sio mzazi wake wa kumzaa, anakwenda anampokea mzigo, na ule mzigo anakwenda nao popote pale nyumbani kwake.
Naam. Naam.
Na tunaona tamaduni nyingi zaidi za vijana hawa kuwaheshimu wazee, lakini leo tumeona baadhi ya vijana hawana utaratibu wa namna hii. Hili unalizungumzia Sheikh Suleiman?
Si ndio kwamba vijana wa leo baraka imeondoka, Mungu ameshaondoa baraka. Kwa mfano mdogo, mtoto wa leo unaweza kumtuma mara moja, mama yake anaweza kumtuma kaniletee kibiriti nani dukani. Akaja. Mama yake amesema uniletee na sukari, anakunja uso. Lakini wewe kijana wangu unapokunja uso, unajua unamkunja nani uso wewe? Eh? Mama yako anakutuma unashindwa, unachukia. Wakati wewe umekaa tumboni miezi 9. Mama akashindwa kukuzaa, anapasuliwa kama samaki. Au mama saa nyingine kichwa chako kikubwa anashindwa kuzaa, anafanyiwa operation mama, inaingizwa mikono na daktari, unatolewa mtoto mmoja kama kilo 2 tu hivi. Leo una kilo 70 unamfokea mama yako. Mama yako anakutuma unasema mama nimechoka. Wakati mama yako yeye umekaa tumboni miezi 9, amekubeba miaka 2, ananuka mavi, ananuka mkojo, ndio perfume yake. Mzazi wa kike na mzazi wa kiume tofauti. Mzazi wa kiume, kwa mfano mimi mke wangu kama ana mtoto mdogo akinikojolea tu, mama chukua mtoto wako. Lakini mama ndio perfume yake yeye. Tena mtoto bila kumkojolea haoni raha. Kumnyea haoni raha. Kwa hiyo mama kama mtoto hajapata choo, anaona mtoto wangu leo mgonjwa, mpaka amnyee kwenye nguo. Sasa mtoto wa namna hiyo wewe umeshamnyea mama yako miaka 3, mama yako anakaa kiuchafu uchafu tu. Leo mama yako anakutuma dukani mara moja unakunja uso. Huna maisha mazuri. Kwa hivyo akiondoka kwa staili hii utakuwa na maisha magumu sana. Unachezea network. Narudia, usichezee network. Kuna msemo unasema chezea mshahara usichezee kazi. Kumchezea mzazi unachezea kazi, usichezee mshahara, chezea mshahara baba, usichezee kazi.
Asante, chezea mshahara usichezee kazi.
Chezea kazi.
Tupo hapa na mzee wangu ambaye ametokea kule katika ardhi ya Mwanza. Mwanza maeneo mbalimbali ya kuna Nyegezi kule, kuna Nyakato National, Mahango B, ambapo leo tupo tunazungumza hapa katika eneo hili la Jamhuri Garden kuweza kuzungumzia vijana kuweza kuwaheshimu wazee.
Mimi nakaa Nyakato Nation. Mahango B, Mahango B.
Sasa na Sheikh Suleiman, tukiwa tunaendelea, kuna kipengele hichi cha wazazi au tunasema kwamba vijana katika wakati ambao tuliokuwa nao kwamba inapitiliza mpaka yule mzazi kuweza kumuogopa yule kijana katika mambo mbalimbali ya kitamaduni au ya kimazingira. Tukiangalia zaidi hapa Sheikh Suleiman, katika mtiririko tutizame katika kipengele cha ndoa. Wakati mwingine mtoto anaweza akatoka akenda akamwambia mzazi wake kwamba fulani nimemuona huyo ndo nilomchagua na ndo mimi nataka niolewe naye. Au mtoto wa kiume anaweza akatoka akasema mimi nimemuona huyu ndio nataka nimuoe, ambapo wale watoto wanakuwa na amri sana kuliko wazazi. Hili unaliangaliaje?
Si kweli, si kweli. Kwanza kifupi kwanza. Wewe mtoto hujui kitu. Unajua wazee wanapokwambia nenda kaoe nyumba ile, wameshampeleza yule binti kwamba ana tabia nzuri. Sasa wewe unataka kumwona kwa sababu ana sura nzuri, miguu mizuri, lakini huwezi kujua tabia yake. Uzuri wa mwanamke ni tabia, sio sura. Na wewe mwanamke vile vile usichague handsome. Chagua tabia. Mtume akasema akija kwako mtu mwenye dini na tabia muoze. Akushaje sema handsome. Kwa hivyo watu siku hizi wanataka kwanza angalie handsome, na sio wazee vile vile tumekufa kwa ajili ya hela. Akija ustazi kama kwa mfano Altamama hapa akija anataka kuoa, huyu ana kazi gani?
Aiwa, taban.
Ah, si mtangazaji. Ah. Altamama ana dini huyu. Lakini akija mtu wa TRA ambao hana deni, tunaambia kabisa bwana huyu lakini mlevi, ataacha tu. Mpe mke. Sasa mtoto wako kama unampa mlevi na yeye atakuwa mlevi. Kwanza mtoto wako umeshamtupa. Anakuja ustazi unamnyima mke. Anakuja mtu wa TRA kwa sababu ana hela lakini mlevi unampa mke. Umeshampoteza mtoto. Na vile vile wazazi, naomba sana wazazi tusiwe na hasira sana na watoto wa siku hizi. Mtoto akikosea usimlani, muombee dua. Mwambie Mwenyezi Mungu niongozee mwanangu huyu ajue afanyalo.
Usimwambie mtoto ni shetani, inshallah Mungu atakuonyesha unamaliza mtoto. Watoto wengi hapa mtaani washauri kuwapizwa na wazazi wao. Shetani laanatullahi, hii mbaya. Kwa hivyo wazazi wangu, wazazi wenzangu, naombeni sana. Mtoto akikosea usikimbilie kumwapiza, muombee dua, Mwenyezi Mungu, naomba niongozee mwanangu ajue afanyalo huyu. Naam, naam.
Asante. Kama nilivyosema Sheikh Suleiman kwamba mada ni tamu na mada ni moto. Kuna tabia hii ya baadhi ya vijana ambao kutokuwaheshimu wazee. Wakati mwingine mtu anamweka katika sim profile picture kwamba I love you mama, anampenda sana mama, lakini yale mapenzi yake kwa mama hatuyaoni, au kwa I love you baba hatuyaoni yale mapenzi. Mama labda yuko shamba katika kibanda kile cha udongo, yeye mtoto anakaa kwenye nyumba ya ghorofa, alafu anamweka kwenye WhatsApp au Instagram au Facebook, wakati mama yake ana Nokia tochi. Tunasema Nokia tochi ni mfano, lakini kisimu kile cha tochi tu. Sasa hamhudumii mzazi wake katika huduma mbalimbali, mathalan katika huduma zile za kumhudumia kimaisha na huduma mbalimbali. Nimetolea tu mfano wa simu kwamba yeye ana simu kubwa, lakini mzazi hana simu ya thamani kama ile. Ina maana hata anavomposti yule mzazi mwenyewe hajioni. Unatuambia nini katika vijana kuweza kuwajali au kuwaheshimu wazee wao, lakini zaidi kuweza kuwajali kuhusiana na mambo haya ya kiuchumi, kuwakumbuka wazee wao kimavazi, kivyakula, kimakaazi? Unatuambiaje hili?
Kwanza kabisa, kama unampenda mzazi wako, usimpende kwa ajili I love you. I love you ni maana yake nini? Kama unampenda kweli, kuna msemo unasema mzike mzazi bado mzima, usingojee amekufa. Kuna watu wengine akisha kufa mzazi ndio anaanza kulia na kupika wali na nini na magunia matatu ya mchele na mbuzi na ng'ombe anachinja, watu waone kwamba anampenda mzazi wake, lakini wakati mzazi wake yuko hai hata siku hujampelekea. Umechinja mbuzi tatu, gunia nne za mchele, unapika watu wale. Na huu wale kwenye matanga wanakulaga hata mateja, wazinifu, majambazi wote wanakula. Iko siku hata siku moja hujakumbuka kwamba hii kilo moja mchele na paja la mbuzi la kuku nimpelekea mama hujawewe. Wewe ni mnafiki. Huna mapenzi yote. Mapenzi gani ya kinafiki haya? Sasa sana povu la bahari. Povu la bahari huwa linayuka ghafla tu. Kwa hivi kama unampenda mzazi wako, mzike bado yuko hai. Unachopata gawana na mzazi wako. Kwanza ndugu zangu, vile vile naomba kwanza hawa wanatoa sadaka msikitini hawa. Kuna baadhi wanatoa sadaka msikitini, wengi wanasahau wazazi wao. Kwa mfano dogo, kama wanatoa sadaka, toa sadaka kwa malengo matatu. Toa sadaka sehemu hizi tatu. Kama kwa mfano unatoa shilingi 10,000. Mwenyezi Mungu, anza kwanza mama. Mwenyezi Mungu, shilingi 3,000 hii nampa mama. Shilingi 3,000 hii nampa baba. Yenye kubaki nigawanishe mimi na mke wangu au na wake zangu. Hii ndio sadaka nzuri. Watu wengi wamesahau wazazi wao, lakini huyu ndio muasisi wako. Kama unatoa sadaka kwanza mwanze mama, hii ya mama, hii ya baba, alafu ya kubaki nigawanishe mimi na mke wangu au na wake zangu. Hii ndio sadaka nzuri. Kwa hivyo vijana wangu, kama unampenda mama yako kweli, unachokula na mama yako wale hicho hicho. Sio mama yako yuko Tumbatu kule anakula viazi kama sungura, wewe unakula chips na kuku na rosti, bado hujampenda, wewe ni mnafiki. Na kama atakufa kwenye hali hii utapata shida sana. Unajua unapomkosea mzazi akiwa yuko hai, Mwenyezi Mungu atoe judgment. Anajua iko siku utaenda kumuomba msamaha. Lakini ukimkosea mzazi akisha kufa sasa, yani ukitoka kumzika mzazi, judgment itatoka wakati huo. Kama mkongoto tunaanzia huko huko makaburini, na kama starehe inaanzia huko huko. Kwa hivyo vijana wangu, naombeni sana vijana. Kama una baba na mama, usikubali serikali imchukue mzazi kwenda kumlea mzazi wako. Ni aibu. Serikali paka serikali inaona huruma kwamba mzazi huyo anapata anamchukua, lakini wewe mtoto upo. Tena una nafasi nzuri, umekwisha, umekwisha.
Asante sana, umekwisha. Tukiwa tunaendelea mtazamaji mpendwa na kipindi chetu, usikose basi kusubscribe, kulike, kucomment, lakini vile vile pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kila kinachotumwa uweze kukipata katika hali ya tamaman kabisa. Tukiwa tunaendelea, mzee wangu mzee Suleiman kutoka kule Mwanza, na utapokwenda safari hii ukirudi usisahau kuniletea lile dagaa la Mwanza.
Sawa.
Asante. Tukiwa tunaendelea na ile aya ambayo nilikuwa nimeitaja hapo awali kwamba baada billahi minashaitani rajim waqadha rabbuka alla ta'budu, maana shoti nikae sawa kwanza. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ikienda mbele kule, imma yablughanna indaka alkibra ahadahuma au kilahuma fala takul lahuma uffin. Sasa tuogelee kwanza katika kipengele hichi, katika kipengele hichi uweze kutuchambulia kwamba kijana au mtoto mzazi wake anapofikia umri wa utu uzima kuweza kumhudumia katika huduma zote, imma za mardhi, imma za zozote zile za kimaisha, na kama hivyo ambavyo tulivyokuwa tumezungumza. Kipengele hichi Unakizungumziaje? Kwa sababu tumeona baadhi ya vijana wamekuwa wazito au wagumu kuweza kuwahudumia wazee wao. Wengi sana pengine huwatafutia wafanyakazi, falau si vibaya, lakini wengine huwatelekeza kabisa wazazi wao, anaumwa, kwa hiyo anaona kama kinyaa fulani. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Sasa katika kipengele hichi cha kufikia utu uzima na mambo ya maradhi na mengineyo, hapa unatuzungumziaje pamoja na kauli ya mie bwana nimhudumie huyu, unasemaje?
Tena katika sehemu hatari, katika sehemu ukisikia dangerous ni hiyo wakati mzazi ameshafikia utu uzima.
Naam.
Hapo sasa ndio kama pepo utaipata hapo na moto hapo. Yaani hapo ukicheza kidogo umeenda motoni, ukicheza kidogo umeenda peponi. Mzazi akishafikia kuanzia miaka 60 70, akili huwa ina change. Anarudi kama vile utoto udogo udogo hivi. Kwa hivyo nataka umsome sana, uwe mpole sana. Na vile vile wewe amechezea uchafu wako miaka na miaka. Wewe leo mtu anaugua miezi miwili mitatu unashindwa kuzoa uchafu wake. Unakubali serikali, narudia, unakubali serikali imchukue mzazi wako ikamlee na wewe upo. Unaogopa kushika mavi na mkojo. Hiyo pepo utaipata wapi? Unafikiri pepo utaingia hivi hivi tu mpaka ujipinde. Ujipinde. Kwa hivi vijana wangu, kama una baba na mama akifikia utu uzima, sasa hapo ndio unatakiwa sasa mng'ang'anie sana, mbembeleze sana, mlishe vizuri sana, mtake sana msamaha, mchekeshe sana. Hapo akiondoka akisema mwanangu nimekusamehe, sina kinyongo na wewe, dunia yote mali yako. Na akiondoka akisema mtoto huyu ameshakumaliza.
Na manake tunasema kwamba pepo iko chini ya nyayo.
Za mama. Tena mama. Mtume Muhammad siku moja aliulizwa, kati ya wazazi wawili baba na mama, nani ana haki na mimi zaidi? Mama yako. Mwingine mama yako. Mwingine mama yako, mwingine baba yako. Ina maana mama hapa kachukua zawadi hizi.
Tatu.
Kachukua dhahabu, kachukua shaba, kachukua na aluminio. Baba anapewa maua zawadi.
Emrudia tena bwana, manake naona hapo kama kwamba mama akachukua, maki hapa unamithilisha katika mfano wa hizi
Mama mtu mkubwa she. Mama Mtume siku moja sahaba alienda kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, nataka nijue katika watu wawili nani ana thamani kubwa kwangu? Akamwambia mama yako. Wa pili mama yako. Wa tatu mama yako. Wa nne baba yako. Sio kama baba afai, mama ana nafasi kubwa sana. Kwanza amepata tabu sana mama. Umekaa tumboni miezi 9. Mama anashindwa kuzaa, anafanyiwa, anapasuliwa kama samaki. Kuna watoto wengine mavichwa vyao makubwa, mama anashindwa kuzaa, anafanyiwa operation. Inaingizwa mikono, anavutwa mtoto. Mama kapata tabu sana. Usiku kucha mama halali kwa ajili ya kubebeza mtoto. Baba anakoroma tu huko. Kwa hivyo mama ana nafasi kubwa sana. Mama kachukua nafasi tatu, narudia.
ambao umetaja nini hizo?
Kwanza dhahabu, pili shaba, tatu aluminio.
Aluminium ni nini?
Aluminio ni kama fedha, kama vile fedha. Kama vile fedha.
Kwa maana unataka kutuambia dhahabu, shaba na pesa.
Shaba na fedha. Na fedha. Baba anapewa maua. Sio kama kadharauliwa, nafasi ya mama ni kubwa sana. Hata ukitoa sadaka, kwanza unamwanzia mama, alafu unampa baba. Kwa mfano kama unataka kutoa 100,000, mama mpe shilingi 50,000, baba mpe shilingi 30,000.
Kama ni 100,000 kwa mujibu wa vigao ulivyozungumza, baba anatakiwa apewe, mama anatakiwa apewe 75,000, baba apewe 25,000.
Mama baba 25. 25. Sasa nimekupa shortcut tu kwamba kama kwa mfano 100,000, mama mpe shilingi 60,000, baba mpe shilingi 40,000. Kwa yako na ndio moto wako.
Asante sana kwa hakika ni kwamba alhamdulillah, kama nilivyosema, hii mada ni mada nzito na mada muhimu sana. Na ikumbukwe kwamba Alhabibu hapo unapozungumza kwamba mama unatakiwa kumuenzi sana, lakini vile vile na baba.
Sana. Na baba usimsahau.
Na nakumbuka katika abiati miongoni mwa beti nasema kwamba ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kullu ni'am hadha bi ni'mal abu min ajlina kam yata'abu ummi kadha an'am biha man mithluha fi fadliha wahfidhhuma ya Rabbana barikhuma dauman lana. Tafsiri siku nyingine panapo hai na majaliwa utanitafuta, lakini leo zaidi namwachia fursa Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman, tukiwa tunaendelea, lakini kuna kisa vile vile, sijui kama utatuletea hicho. Nakumbuka kwamba yule mtoto ambaye alomuua mama yake, alafu ikafikia wakati na yeye akataka kuuliwa na mwanae. Hicho unakikumbuka kisa hichi Sheikh Suleiman?
Sikukumbuki hicho.
Basi kidogo katika kukumbushia kwamba Sheikh Suleiman ni mtu wa mada, lakini tunaongezea ongezea nyama.
Naam, naam.
Sijui utanipa nafasi hii labda.
Ruksa.
Yeye alikuwa zaidi kwamba ana mzazi wake, lakini yule mzazi wake alikuwa anaumwa.
Naam. Sawa.
Alipokuwa anaumwa, mzazi anamwambia, bwana, mimi mwanangu, njoo basi kidogo unipe huduma. Mtoto alikuwa anatoka tu katika mambo ya madisko na manini, akaona huyu mzee mimi atantia tabu, wacha nimuue.
Sawa.
Siku akaenda akajifanya na mkanda kanda, kumbe Kamminya minya koo, mzazi akaona anakandwa, kumbe mzazi aliuliwa. Lakini kama kadari ya Mwenyezi Mungu, na yeye kabla ya kufa alipata mtoto. Alipopata mtoto sasa akataka kumfanyia kama alivyomfanyia mzazi wake. Alipokuwa anaanza akamwambia, oh, hii dhambi hii itaendelea hii, mimi nimeianza hii, kwa hivyo ninachoomba usije ukaniua mwanangu. Sasa ndo tunarudi kule kule kwamba mzazi ni network, mtoto ni password.
Umenikumbusha. Umenikumbusha. Nasema hivi, kwa mfano mdogo, mzazi akikulani wewe anakulani na familia yako yote.
Nimekuchomoa makusudi hapa. Aiwa. Tayib.
Kwa mfano ukisema kidogo, wewe mtoto Mungu atakuonesha inshallah, akafa hale kwa hujamuomba msamaha, na wewe utakuja kuzaa mtoto na utamlani na mtoto atamlani. Yani hiyo laza anaharibu kizazi chote mpaka kiyama.
Ala.
Wallahi tena, na akisema inshallah Mungu atakupa, basi na wewe utakuja kuzaa mtoto atakulea kama ulivyomlea mzazi wako. Kwa hivi jamani, tudani.
Kama tadinu. Hatuna la ziada kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa na Sheikh Suleiman kutokea Tabora, Mwanza mpaka hapa Zanzibar, amekita kambi, na anasema vile vile akipata fursa ana wake watatu ataoa naye mke wa nne popote pale, lakini akipata Zanzibar au Unguja hapa itakuwa ni raha sana.
Taona raha sana, taona raha sana. Naam.
Asante sana Sheikh Suleiman, utuombee dua na sisi wengine inshallah kuweza kufanikisha suala hili.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kwa kuweza kufanikisha matangazo yetu haya, walillahi alhamdu.
Naam.
Halikadhalika vile vile kuweza kuishukuru crew kwa ndugu yangu bwana Mwarabu Madi, lakini tuna crew yetu nzima kabisa ambaye yuko Mwarabu Madi, halikadhalika yupo ndugu yangu bwana OJ. Asante sana, asante sana wewe mtazamaji wetu popote pale ambapo unapotuangalia, asante sana na wewe vile vile tunashukuru sana. Asante sana PBZ Islamic Bank, benki ya watu, chaguo la watu. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamaman. Usikose kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu zote zikufikie katika hali ya tamaman kabisa. Lakini vile vile pamoja na kucomment, kulike, vile vile pamoja na kushare. Tunapatikana katika YouTube, halikadhalika Facebook KTV TZ Online, Instagram at KTV TZ Online pamoja na Twitter, ambapo mote humo tunapatikana KTV TZ Online. Tukutane mara nyingine na nakutakia utazamaji mwema vipindi ambavyo vinavyoendelea. Kama nilivyokujuvya ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran.